Naye baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kutingwa mara sita mfululizo wa klabu ya Young Africans na kadhalika. Ndio kutazama klabu hiyo imesafiri Botswana kuelekea mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambao anacheza hiyo kesho. Bana Nikoi, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Kwanza pole.
Yaani nini tena?
Sifu mara sita.
Hapana, haihitaji kupoa pole. This is football. Mpira unaweza kufungwa hata mara 7 mara 8, lakini ni matokeo ya mpira ambayo tayari yameshatokea, hakuna namna. Sisi kama Simba natakiwa tuyapokee tu. Yes.
Bana, kwa mchezo huo tutazama ni kitu gani hasa ambacho Simba wameshindwa kumaintain kwa Young Africans.
Ya, mimi nafikiri kwamba kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa matokeo kwenye uwanja. Mimi naamini kwamba mechi ya tarehe 16 timu bora imekwenda kukosa matokeo kwenye uwanja. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo vinaweza kusababisha timu bora kutokupata matokeo. Kimsingi watangazaji mnajaribu sana kutuuliza ile tukio ambao sisi kuipoteza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi tumeshasisahau. Mentality yetu sasa hivi kuna namna ambavyo tunasimama kwenye dua na sala, tuna support team katika mashindano ya kimataifa kama walivyosema. Lakini kimsingi mechi ya Simba na Yanga imepita na imekwisha, na Simba tumepoteza ile mechi, tumekubali, tumeridhia kwa namna ambavyo matokeo yalivyotokea. Lakini mwisho wa msingi kama nilivyosema, mimi naamini kuna muda mwingine timu bora inaweza kukosa matokeo. 19 minutes Simba tulicheza vizuri sana kwenye pitch. Lakini kile ambacho kilichotokea mimi nafikiri kila mmoja alikishuhudia. Na ndio maana mara nyingi napenda kusema niwapongeze sana bodi ya ligi. Moja, nawapongeza kwa sababu bodi ya ligi wamebadilisha kanuni katika kusimamia mpira wa miguu Tanzania. Moja ya kanuni ambayo wamebadilisha, kuna namna, kuna mechi, baadhi ya mechi wanalazimika lazima waamuzi watoke nje ya nchi. Kwa nini wamebadilisha kile? Wanaamini kuna muda mwingine kuna makosa ya kibinadamu na kuna muda mwingine wanaamini kuna makosa ya kimakusudi ambayo wanafanyaje yanayofanyika. Hayo sisemi mimi, hayo mimi nanukuu kutoka kwa bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wamekwenda kubadilisha hizo kanuni. Na mimi siamini kwenye akili yangu hiki ninachofikiria, kanuni ile imebadilishwa, makocha hawa marefa hawa wataletwa katika nchi kuja kusimamia aidha Mbeya City na Dodoma Jiji wanapocheza. Sidhani kama labda walifikiria huko focus yao. Kwa focus kubwa walifikiria kwenye mechi ya Simba na mechi ya Yanga. Kwa hiyo ubora wa Simba kuna muda mwingine kwa maksudi, kwa mikakati iliyopo inakwenda kumsababisha timu bora asikose nini? Matokeo. Leo hii unapozungumzia kwenye ubora Simba na Yanga, kwenye bara la Afrika Simba ni bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Kwenye mechi ya tarehe 16 kwenye pitch, nafikiri wala hutakiwi kutumia nguvu nyingi. Simba na Yanga dakika 90 Simba alikuwa bora zaidi kuliko Dar es Salaam Young Africans. Lakini this is football, timu bora imekwenda kukosa matokeo. Kwa hiyo sisi kama Simba, sisi kama mashabiki, huwa tunaamini timu yetu inapokwenda kucheza, tunaamini timu yetu inakwenda kupata nini? Matokeo. Na imani ya mshabiki cha kwanza ni kutengeneza imani juu ya timu yake pindi ambapo inapokwenda kucheza nini? Kucheza mpira. Simba tuliamini kwa ubora namna ambavyo tumefanya kwenye registration ya timu yetu, kwa ubora aliokuwa nao Mwalimu Fadlu Davids, tuliamini kwamba tunakwenda kupata matokeo. Ni kweli tulikwenda kucheza vizuri, tulicontrol game, lakini mwisho wa siku game imekwenda kuisha, Simba amefanyaje? Amepoteza mechi. Lakini moja katika mechi ambazo zimeacha mijadala mikubwa ni mechi ya Simba na Yanga ambayo tarehe 16 iliyochezeka pale. Moja mjadala wake watu wanajadili namna ambavyo maamuzi yalivyokwenda kufanyiwa pale, maamuzi na mwamuzi alipewa dhamana pale. Leo hii kwa mujibu wa sheria 17 za mpira wa miguu Tanzania, nani duniani, mwenye mamlaka ya kwenda kufanya maamuzi ni mwamuzi wakati. Sheria namba 5 ya FIFA katika sheria 17. Lakini ukisoma sheria namba 6 pia inakwenda kumtambua mwamuzi msaidizi ambaye yeye kazi yake kubwa ni kumsaidia mwamuzi wakati ambaye aliyepewa dhamana kusimamia ule mpira. Leo hii maneno yamekuwa mengi. Wako watu ambao wanasema lile goli halali na watu ambao wako wanasema goli lile si halali. Lakini nenda kafanya research, maoni waniosema ile offside na maoni wanaosema lile goli. Nenda kapambane kwenye asilimia 70 ya wataalamu wanasema ilikuwa ni offside. Lakini kwa sababu mwamuzi ameshaamua, no doubt, tumekubali, tumeridhia. This is football. Na ndio maana leo tuko Botswana kuhakikisha kwamba timu inakwenda kupambana Jumamosi na inakwenda kupata matokeo.
Yes.
Kuna baadhi wanazungumzia kwamba waamuzi wetu bado hawajakuwa bora japo wana beji ya FIFA. Arajiga ni moja kati ya mwamuzi bora anazungumziwa barani Afrika na tumeona alichezesha nusu fainali ya CHAN, tumemwona alicheza pale nchini Kenya. Wengi wakaenda mbali zaidi, mbona ana beji ya FIFA lakini anashindwa kufanya maamuzi ambao hawatofautishe na waamuzi wengine ambao waliopo?
Mimi naamini Arajiga ni mwamuzi bora, mimi naamini hilo. Lakini naamini pia kuna muda mwingine kuna watu wanasababisha Arajiga asiwe mwamuzi bora. Kuna muda kuna watu wanalazimisha kumlazimisha Arajiga asiwe mwamuzi bora. Leo hii unaposikia huyu mwamuzi amepewa beji ya FIFA, maana yake si zawadi, ameifanyia kazi na watoaji wamejiridhisha kwamba huyu ni bora, sasa wache fanya kazi yake. Binafsi namkubali sana Arajiga, lakini lazima nikiri Arajiga ni binadamu. Yako makosa wanasema wanafanyika ya kibinadamu, lakini kwenye tukio lile sishawishiki kusema makosa yale ya kibinadamu, kwa sababu ndani ya ile tukio kuna makosa matatu yamefanyika. Je, ni kweli kuna makosa ya kibinadamu yote matatu kuyaona yaliyofanyika? Ukirudi katika lile tukio la penalty la offside ile, watu wengi wanaangalia offside, lakini kabla ya kuangalia offside mwangalie wakati anafanya dribbling Max Nzengeli alikutana na Shomari Kapombe, nini alifanya? Sawa, mwamuzi akuliona kati ya tukio la Max Nzengeli na Shomari Kapombe, lakini wakati ule mpira anauweka huyu Max Nzengeli, wakati beki wetu Ruki anakwenda na nini wanamuita nani huyu Rushine anakwenda kucontrol mpira, mwangalie kitendo alichokifanya Pacome. Unajua tukiangalia kwenye football lazima tuangalie vitu vingi. Nenda kamwangalie Pacome alichofanya. Amekwenda kuitafia mchezo, maana yake Rushine asende kufanya ile tukio la kwenda kuokoa. Amemzuia, ameblock. Juzi baada ya ile mechi nilizungumza. Watu wengi waliamini katika uzungumza yale nilimzungumza, labda nilikuwa na panic na hasira. Hapana, sikuwa na hasira. Na ndio maana kila interview najaribu kuizungumzia, naizungumzia kwa maana kuona namna ambavyo viongozi wanayependa Simba Sports waliokuwa na nafasi zao wajitokezee. Kuna muda, kuna ulazima, lazima waisaidie Simba. Kwa hiyo binafsi niseme tu na niwaambie wana Simba, yaliyopita si ndwele tugange ajayo. Yaliyopita si ndwele tugange ajayo.